Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Hasani Mtawanja, miaka 40, mkazi wa mtaa wa Kiembeni, kata na tarafa ya Mikese, mkoa wa Morogoro, amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani baada ya kumuua mke wake aliyefahamika kwa jina la Naria Abdallah, miaka 34, kutokana na ugomvi uliotokana na wivu wa mapenzi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, tukio hilo limetokea Februari 11 mwaka huu katika mtaa wa Kiembeni, kata ya Mikese, wilaya na mkoa wa Morogoro, ambapo marehemu Mtawanja kabla ya kuchukua hatua ya kujitoa uhai alimchoma na kitu chenye ncha kali marehemu mke wake, kisha na yeye kujichoma tumboni na sindano ya kushonea viatu pamoja na kutumia kamba hiyo ya katani kujinyonga ndani ya nyumba yao ya kuishi, ambapo uchunguzi wa polisi umebaini vifo hivyo vimetokana na ugomvi wa wivu wa mapenzi na kwamba miili ya watu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Aidha, taarifa hiyo ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro imesema jeshi hilo linamshikilia John Kandole mwenye umri wa miaka 11 ambaye pia ni mwanafunzi darasa la 7 katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga miaka 44 kwa kuweka sumu kwenye chakula. Tukio hilo limetokea Februari 11 mwaka huu mchana katika kitongoji cha Msalabani Juu, kijiji cha Lwemba, kata Kidodi, tarafa Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, baada ya kijana huyo kuweka sumu aina ya Larafos ambayo hutumika kuua wadudu kwenye mboga mboga. Sumu hiyo iliwekwa kwenye mboga aina ya maharage yaliyoliwa pamoja na wali. Baada ya chakula hicho, mama huyo na watu wengine watano walianza kuumwa tumbo na kukimbizwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito ambapo amelazwa akiendelea matibabu, huku watu wengine watano wametibiwa na kuruhusiwa. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni kwamba mtoto huyo anachukizwa na tabia mama yake ya kumtumatuma na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa watu kuepuka kuishi kwa kinyongo. Pia inashauriwa kuweka wazi migogoro na chuki kwa jamii ili iweze kusuluhishwa na kuepuka matukio mabaya kama hayo. Rajab Mukiwa, Moka Media.